Asifiwe. Ninayo furaha kukukaribisha mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu. Kumbuka leo ni sehemu yetu ya 12. Tunaendelea na utafahamu ya kwamba haya ni mafundisho yanayokujia kwa mfululizo kwa ajili ya kuimarishana. Sisi ambao Mungu ametujalia kuwa katika ndoa, katika mahusiano hasa ya kindoa, lakini na wenzetu ambao wanajiandaa kuja kutuunga mkono au kuingia katika hali hii ya mahusiano. Lakini pia hatutawaacha nyuma wale ambao wako kwenye mahusiano ya kitaasisi, mahusiano ya kiurafiki, kiujirani. Nayo Mungu ana sehemu kwa ajili yako pia. Kumbuka ya kwamba mahusiano ni kitu muhimu sana katika kumfanya kila mmoja wetu aweze kustawi, aweze kufanikiwa, aweze kuendelea. Kwa hiyo wekeza nguvu zako na maarifa yote ambayo Mungu amekujalia katika kuhakikisha unaimarisha uhusiano. Siku ya leo nitataka kuzungumza kwa habari ya maarifa katika uhusiano. Maarifa yanavyofanya kazi katika kuimarisha mahusiano au uhusiano. Na siku zote mafundisho yetu tuna msingi wake ni neno la Mungu. Na ningependa kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Hosea sura ya 4 na mstari ule wa 6, ambapo Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuanza, labda niseme tu kwamba mahusiano mengi sana yameyumba na kufikia mahali pa kuharibika, sio kwa sababu ya watu kuwa na upungufu wa taarifa au elimu kuhusiana na mahusiano haya. Hapana. Lakini kukosekana kwa maarifa kumekuwa chanzo kikubwa sana kwa mahusiano kuyumba na hatimaye kuvurugika. Nafahamu kwamba watu wengi wanajua kuhusu mambo ya upendo, wanajua kwamba ili uhusiano uimarike kunatakiwa kuwe na heshima au kuheshimiana, kuwe na kuvumiliana, kuwe na kujaliana. Watu wanajua mambo hayo, wanayafahamu, si mageni. Na ndio maana hata wengine wanafika mahali ya kuwa na kiburi cha kutaka kuingia kwenye ndoa bila kutafuta hata mafundisho kwa waliowatangulia, bila kutafuta maarifa, kwa sababu wanaamini kwamba yako mengi wanayoyajua. Sasa kama watu hawa wanajua kwamba ili mahusiano labda yadumu yanahitaji kuheshimiana, yanahitaji kupendana. Sasa kwa nini mahusiano mengi yameharibika na kasi ya kuvurugika na kuharibika kwa mahusiano inakuwa kubwa kadri siku zinavyoendelea? Shida ni nini? Shida kubwa ambayo mimi nimeiona kwa mujibu wa Biblia ni kukosekana kwa maarifa. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, maarifa ni nini? Kwa kifupi tu, maarifa, wenzetu wanasema knowledge is an applied information. Maarifa ni uwezo wa kuyaweka yale unayoyafahamu, yale unayoyafahamu katika matendo.
Katika matendo. Ukishindwa kuiweka hiyo taarifa au information ulionayo katika matendo, basi tunasema wewe unakosa maarifa. Unakosa maarifa. Na utaona wengi kati ya watu walioachana katika ndoa, wengi kati ya watu ambao wameachana katika ndoa, utakuta kuna wakati huko nyuma waliwahi kupendana sana, waliwahi kuheshimiana sana, lakini imefika mahali sasa wamefanya nini? Wameweza kuachana na mahusiano yao yamevurugika. Nini kimefanya waachane? Swali langu la msingi. Nini kimefanya mahusiano hayo yavurugike? Kwa sababu ule upendo waliokuwa nao umekwenda wapi? Unakuta ni maneno mazuri mazuri, sweetheart, darling, mtu kashuka kwenye gari, anakwenda kumfungulia mke wake mlango namna hii, yani hivyo mahaba yale mazito mazito, lakini all of a sudden yale mahusiano yamevurugika. Husikii tena darling, husikii tena mtu kusaidiwa, husikii ule upendo umekwenda wapi? Na ukiwauliza, mke anaweza kukwambia mimi nampenda mke wangu, mume wangu, na mume anaweza kukwambia kwamba mimi nampenda mke wangu. Lakini kama huu upendo upo, kwa nini haya mahusiano yavurugike? Kwa nini haya mahusiano yavurugike? Kwa nini huu upendo usiwasaidie kuwaweka pamoja, kuwaimarisha mahusiano yao? Shida ni kwamba maarifa ya kufanya upendo ufanye kazi hayapo. Maarifa ya kuwezesha upendo ufanye kazi hayapo. Kwa sababu hiyo upendo umekaa kama tufe tu au kama picha tu, umekosa kazi. Mungu anawaambia makuhani hao kwenye kifungu ambacho tumesoma Hosea kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, mkiwamo ninyi makuhani. Na anasema pale hawa makuhani wameyakataa maarifa. Kwa nini wameyakataa? Kwa sababu yalikuweko, Mungu ameachilia maarifa, lakini wao wameyakataa. Maana yake nini? Maana yake information walionayo kumuhusu Mungu, kwamba Mungu anataka nini, wafanye nini, hawaiweki kwenye matendo. Na kama hawaiweki kwenye matendo, maana yake hawana maarifa. Hawana maarifa. Hawana maarifa. Kwa hiyo unapozungumzia maarifa, kwa mtazamo mwingine tunasema kwamba maarifa unaweza ukaita ni nuru, ni kitu kilichojaa nuru. Knowledge is light. Na unapozungumzia kwamba knowledge au maarifa kwamba ni nuru, maana yake unazungumzia kwamba nuru, unapozungumzia nuru unamzungumzia Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye anakuwa ni mfalme wa nuru. Maarifa ni nuru, na unaposema nuru manake unamtaja Mungu. Wiki iliyopita tulizungumza kwa habari pia ya ujinga, ujinga kwamba kila aliye kwenye mahusiano ana a certain level ya ujinga. Ujinga unazungumzia giza au darkness, na unapozungumzia giza unazungumzia shetani. Kwa hiyo most likely kwenye ujinga kuna ushetani, kwa sababu kazi ya shetani ni kumfanya mtu kuwa mjinga ili asijue kile anachopaswa kutenda kwa wakati na muda anaopaswa kutenda. Anamtia ujinga ili asitende. Lakini penye nuru, ambapo ndio pana Mungu, pana maarifa ya kukufanya wewe utekeleze lile jambo linalopaswa kutekeleza ili uweze kutatua tatizo, ili uweze kuleta amani, kuleta usuluhishi. Kwa sababu kazi ya maarifa ni kukupa mwangaza, ni kukupa ufahamu ili upate kujua kile unachopaswa kutenda saa ambapo labda mwenzako amekuumiza, saa ambapo mwenzako amefanya ndivyo sivyo. Kama kuna ignorance, kuna ujinga, manake kuna giza. Kama kuna giza, manake kuna shetani. Na kama kuna shetani, Maamuzi yako yatakuwa ni ya kishetani, hayatakuwa ya kuleta tija kwenye hayo mahusiano. Lakini kama kuna nuru, kama kuna maarifa, maanake kuna nuru. Kama kuna nuru, maanake kuna ufahamu. Kama kuna ufahamu, maanake Mungu yuko hapo. Therefore, atakupa uwezo wa kutekeleza jambo lililo sahihi wakati mmevurugana. Atakupa neema ya kufanya kitu kitakacho restore, kitakachoimarisha na kuyafanya hayo mahusiano yaweze kuimarika. Sasa lazima watu wa kwenye mahusiano tuwe na mkakati wa kuhakikisha tunalivunja giza, tunaliondoa giza na tutafute maarifa kwa jitihada zetu zote. Tutafute maarifa ambayo ni nuru, uwezo huo wa kuweka yote tunayoyafahamu katika matendo. Kama nilivyosema, maarifa siku zote yanampa mtu ufahamu kwamba anapaswa kutenda nini katika hiyo situation, katika hiyo hali alionayo. Kwa hiyo ule ufahamu unamwezesha, unampa kutenda, unampa kujua anavyopaswa kutenda, na unamwezesha kutenda kama vile ambavyo anapaswa kutenda. Kama hakuna maarifa ni vigumu sana kuwa na ufahamu. Na kama hauna ufahamu, basi huwezi kutenda kwa usahihi. Na usipotenda kwa usahihi, mahusiano yanakuwa katika hatari. Nichukulie mfano wa swala zima la upendo, ishu ya upendo. Watu wengi wanajua kuwa ili wadumu katika mahusiano, upendo ni kiungo muhimu sana, ni kiungo muhimu sana. Wanajua hivyo. Lakini upendo kama upendo haujengi mahusiano, kwa sababu kama nilivyosema, wote wanaoharibikiwa katika mahusiano hivi sasa, at one point or another, walishakuwa katika hali ya kupendana sana. Walikuwa katika hali ya kupendana sana, lakini leo tunashuhudia kwamba talaka, matusi, hivyo kusalitiana. Tatizo ni kwamba upendo umekosa, yani huyu mtu amekosa maarifa ya kufanya ule upendo ufanye kazi katika mazingira fulani fulani. Kwa kuwa maarifa hayapo, huyu mtu amekosa pia ufahamu wa kujua kwamba upendo unatakiwa utumike vipi ili kudumisha mahusiano. Kwa hiyo unakuta mtu yupo kwenye mahusiano, wametofautiana na mume wake na rafiki yake na mpenzi wake, anampenda, lakini kwa sababu hana maarifa, na kwa sababu hana maarifa, hana ufahamu wa kujua atumie vipi ule upendo alionao kuhakikisha kwamba anatatua tofauti za kwenye changamoto zao. Ni sawa na umenunua gari jipya na huna ufahamu na maarifa ya kulitumia hilo gari. Hilo gari halitakusaidia kitu. Halitakusaidia kitu. Utabaki nalo kwa sababu huna maarifa, huna ufahamu kutumia hilo gari. Kwa hiyo wengi tuna upendo lakini hatuna maarifa na ufahamu wa kutusaidia kuutumia huo upendo katika kuboresha, kunogesha na kudumisha mahusiano yetu. Labda nikutolee mfano tu rahisi kwenye Biblia. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ile kwamba upendo huvumilia. Hasemi kwamba upendo ni uvumilivu. Anasema upendo huvumilia. Maana yake upendo unatakiwa uwe katika kitendo ili uweze kuleta tija. Angesema upendo ni uvumilivu, maana yake ni nauni, ni kitu tu kilicho hivi. Lakini anasema upendo huvumilia.
Upendo unatakiwa uwe katika kitendo cha kuvumilia ili uweze kuleta tija kwenye mahusiano. Sasa wakati mwenzi wako amekufanyia kitu ambacho hakivumiliki, amekukosea, lakini unampenda. Sasa ule upendo ule, ili uweze kutumika katika mazingira hayo na kuboresha mahusiano, lazima uwe na maarifa. Yale maarifa yakupe ufahamu wa kujua hapa nilipoumizwa na mpenzi wangu na mimi nampenda, huu upendo huu na utumia vipi kuhakikisha kwamba nafanya mambo ambayo yataendelea kudumisha na kuboresha mahusiano japo nimeumizwa. Ndio pale maarifa yatakupa ufahamu kwamba yatakupa ufahamu na yatakupa neema ya kukuwezesha kuchukua huo upendo na kukuingiza katika hali ya uvumilivu. Lakini upendo ambao haukuingizi katika hali ya kuvumilia shida na maudhi ya mwenzako ni upendo ambao umekosa maarifa na ufahamu, kwa hiyo hauna kazi. Lakini upendo ambao unashikiliwa na maarifa na ufahamu utakwambia vumilia, na utakupitisha katika mchakato wa uvumilivu, katika tendo la uvumilivu mpaka unapita na mahusiano yanaendelea. Biblia inaendelea inasema kwamba upendo haukosi kuwa na adabu. Haisemi upendo ni adabu, ni kuwa na adabu, ni adabu. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Manake upendo lazima uwe katika tendo la kuwa na adabu. Mwenzako amekukosea, amekuumiza, ametenda mambo ambayo yamekuuzi, lakini unatakiwa huo upendo wako sasa katika hayo hayo maudhi, katika huko kutofautiana, huo upendo wako ukupitishe katika mchakato wa adabu, wa kuwa na nidhamu. Lakini kama huna maarifa, manake huna ufahamu. Matokeo yake ni kwamba huko kutakuwa kuna ujinga, kuna giza. Kwa sababu hiyo ule upendo utakuwa haufanyi kazi, kwa sababu kuna giza, kuna ignorance, kuna ujinga, therefore kuna ushetani. Kwa hiyo shetani atakachofanya katika hayo maudhi ni kukufanya utende matendo na unene maneno ya kumkosea yule aliyekukosea adabu, ya kumvunjia heshima au kumkosea adabu yule mwenzako aliyekukosea. Sasa unapokuwa na maarifa ambayo yakakupa ufahamu, mwenzako amekukosea, maarifa yale yanakupa ufahamu namna ya kutumia upendo kushughulika na yale makosa ya mwenzako bila kumvunjia heshima, bila kutenda tendo la kukosa nidhamu, kwa sababu upendo unatakiwa utende tendo la kuwa na nidhamu kwa maneno na kwa matendo yako. Sasa ili upite kwenye huo mchakato unahitaji maarifa ambayo yatakupa ufahamu. Utaumia, lakini utasema nampenda mume wangu, nampenda mke wangu, therefore nichague maneno yasiyomvunjia heshima hata kama ameniudhi. Nichague matendo yasiyomvunjia heshima hata kama ameniudhi, kwa sababu upendo wenye maarifa na ufahamu utajiepusha na vitendo vyote vya kumkosea mtu adabu, pamoja na kwamba aliyokutendea yanaumiza sana, yanaumiza sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba upendo usio na maarifa, mume au mke au rafiki amekukosea, upendo upo lakini hakuna maarifa. Kwa hiyo utatoka, utabwatuka matusi, utabatuka hivyo, utafanya vitendo vya hovyo, pale mahusiano yanavunjika. Lakini sio kwamba upendo haukuwepo, upendo ulikuwepo, lakini yalikosekana maarifa ya kukufanya utatue vipi tatizo kwa njia ya upendo. Maarifa ndiyo yamekosekana. Kwa hiyo utakuta kwamba matusi yanakwenda, watu wanapigana, wanatukanana, wanaachana, lakini bado wakiwa wanapendana. Shida ni nini? Yamekosekana maarifa. Wanayo hizo information kuhusiana na upendo, wanao hiyo elimu, lakini wamekosa uwezo wa kuapply kwenye matukio hayo ambayo yanawapata kwenye maisha. Wameshindwa kuapply huo upendo.
Kwa hiyo kumekuwa hakuna maarifa, kumekuwa hakuna ufahamu, na ndio maana mahusiano mengi sana yanavurugika. Watu wanaweza kufikiri tu kwa upande mmoja kwamba labda upendo ni mtu kunipeleka, mpenzi wangu kunipeleka hotelini, kanipa pesa, sijui kaninunulia nguo, umeona, basi huo ndio anauona upendo. Ni sawa kwa namna moja, lakini usibakie tu kwenye namna hiyo. Lazima uende level ya juu zaidi ya kutafuta maarifa yatakayokusaidia kutatua matatizo au kukusaidia ule upendo uweze kuwa katika matendo saa ambapo mnapita kwenye nyakati ngumu ya kimahusiano, mmetofautiana, hamuelewani. Unatakiwa uwe na maarifa yatakayokutengenezea ufahamu ambao ule ufahamu utakuwezesha kutumia upendo kutatua zile matatizo na kukupitisha ukiwa salama. Kwa sababu huo upendo utakupa kuvumilia, huo upendo utakupitisha katika matendo yenye adabu, huo upendo utakupitisha katika hali ya kutokuhesabu mabaya, na utajikuta mahusiano yanadumu kwa sababu kuna chembe chembe za maarifa na ufahamu pale. Biblia inasema upendo haujivuni, ni tendo la kutokujivuna. Kwa nini upendo uko na watu bado wanajivuna kwenye mahusiano? Na kunapokuwa na majivuno, maanake kunakuwa kuna dharau huko ndani. Mwanamke gani wewe, mna gani wewe, hivi na hivi, maneno ya kashfa. Lakini sio kwamba apendi, ampendi, anampenda. Lakini kutokana na mambo wanayotendeana, yanayotokea, na kwa kukosekana maarifa, ule upendo unashindwa kuingia katika hali ya utendaji ya kuondoa majivuno. Haumpi mtu fikira ya kusema, nikisema hivi kwa mwenzangu nitakuwa kama nimejivuna na kwa sababu hiyo nitakuwa nimemdharau. Ngoja nisiyatumie haya maneno. Ngoja nichague maneno mengine bora zaidi ili nisiweze kumuumiza mwenzangu. Sasa kwa sababu hakuna maarifa, therefore hakuna ufahamu, maana yake kuna ujinga tu. Kwa hiyo utaropoka, utasema maneno yoyote ya kujivuna kwamba wewe mwanamke gani ulikuja hapa na nini, nilikuchukua kwenye maskini na nini na nini. Sasa penye upendo hayo hayapo. Kwa nini hayo yapo? Kwa sababu kumekosekana maarifa na ufahamu wa kukufanya wewe utumie upendo katika kumrekebisha mwenzako. Kwa hiyo unafikiri njia bora ni kutumia majivuno, kumuonyesha, kumdharau. Kumbe kwa sababu hiyo mahusiano yanavunjika. Watu waliopendana sana, watu walioheshimiana sana, sasa wanakuja wanafanya nini? Mahusiano all of a sudden yanavunjika. Wamekaa miaka 10, miaka 5, miaka 2, miaka 20, lakini unashangaa yanavunjika. Kwa kweli moyo wangu unauma sana. Mungu anisaidie mimi na wengine wote walio kwenye mahusiano. Atupe neema ya kuwa na maarifa, atupe neema ya kuwa na ufahamu, ili tuweze kuweka upendo huu katika matendo. Sasa nimezungumza sana kwa habari ya upendo, na unaweza mtu ukajiuliza ukasema pia kwamba kwani upendo hasa ni nini? Unazo hizo taarifa, upendo ni nini? Mtu mmoja akasema upendo ni kutarajia au ni matarajio ya kukutana na hitaji la mwenzio bila kutarajia malipo yoyote. Unapompenda mkeo, unapompenda mumeo, unapompenda rafiki yako, maana yake kwamba unatarajia kumtendea kitu ambacho kitakutana na hitaji lake bila wewe kutaka malipo. Anahitaji la chakula, ana njaa, unampeleka hotelini, anakula, umekutana na hitaji lake. Anahitaji la nguo, umemnunulia nguo, umekutana na hitaji lake. Lakini amekukosea, anahitaji huruma zako, anahitaji msamaha wako, anahitaji maelekezo yako ya upole na upendo kutoka kwako, anahitaji kutoka kwako. Unatakiwa wewe ukutane na hitaji lake saa hiyo.
Amekukosea, amekuumiza, anachohitaji ni nini? Anahitaji huruma zako. Anahitaji mafundisho yako ya upole, maelekezo yako ya upole, kwa sababu hahitaji wakati ule matusi, hahitaji wakati ule majivuno yako na kiburi chako. Kashakukosea, kashakuumiza. Kwa hiyo hitaji lake ni nini ili apone na mahusiano yaendelee? Anahitaji huruma zako. Usimpe matusi, mpe huruma. Usimpe majivuno, mpe maelekezo, mafundisho yenye upendo ya kumfanya aone kile alichokifanya kwamba kimekuumiza, kwamba ni kibaya, ili uweze kudumisha mahusiano haya. Hiyo inatuleta mahali pa kuona kwamba upendo sio hisia. Hatutakiwi kupenda kwa hisia. Mihemko ile, hisia zile, kwa sababu mtu anakufanyia mazuri tu, mazuri tu, kwa hiyo unampenda mtu kwa sababu yale mazuri tu. Hatupaswi, kwa sababu hawa tunaowapenda katika pointi moja au nyingine watatuumiza tu. Watatuumiza kwa sababu wanafikiri tofauti kama sisi, kwa sababu ya anguko la dhambi. Kila mwanadamu anaweza akafanya jambo ambalo likamuumiza mwingine, sio hata wakati mwingine kwa sababu anataka, kwa sababu ya anguko la dhambi. Mwanadamu yoyote yule huwezi ukakaa naye asikuumize, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo usimpende mtu kwa hisia, kwa sababu anakutendea mazuri tu, kwa hiyo unampenda. Ndio maana tunafika mahali tunasema kupenda au upendo ni uchaguzi, kwamba nimechagua kukupenda wewe. Kwa hiyo atakapokufanyia mema umechagua kumpenda, atakapokufanyia mabaya umechagua kumpenda. Maana yake, ndio maana Yesu anasema mahali pengine kwamba wapendeni adui zenu. Maana yake hamuwapendi adui ni yule anayekufanyia mambo mabaya. Inakuwaje nimpende na unifanyie mambo mabaya? Maana yake Yesu anasema chagueni kuwapenda maadui zenu, msiwapende kwa hisia kwamba kwa sababu wanawafanyia mazuri. Hapana, hayuko adui anayemfanyia mtu. Adui siku zote anamfanyia mtu mabaya. Kwa hiyo chagua kumpenda pamoja na yale mabaya aliyokufanyia. Kwa hiyo kama unampenda tu mkeo au mumeo au rafiki kwa sababu ya mazuri yake tu, bado huyo hajawa rafiki yako, bado huyo hajawa mpenzi wako, bado huyo hajawa mume wako au sijui nani wako, hajawa. Chagua kumpenda hata pale anapokutendea mabaya, anapokuumiza, kwa sababu unapochagua kumpenda utachagua njia bora ya kumfundisha, ya kumfikishia ujumbe, ya kumwelekeza, kwa sababu huwezi au hupaswi kutatua tatizo kwa kuzalisha tatizo. Amekutendea jambo la kukuumiza na wewe unakwenda kumwambia kwa njia ya kumpelekea maumivu, kwa njia ya matusi na nini. Sasa utatui tatizo kwa kuzalisha tatizo? Hapana. Tuliza kwanza maumivu yako, alafu ona kwamba umempenda kwa sababu umemchagua. Haumpendi kwa sababu ya utakatifu wake. Haumpendi kwa sababu sijui kwa sababu ya mazuri. Hapana, huyu atakufanyia tu mabaya, na wakati mwingine sio kwa kukusudia, ni kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Ndio maana Mungu sisi alichagua kutupenda, sio kwa sababu tulimfanyia mazuri yoyote. Hiyo ndiyo njia pekee ya kudumisha mahusiano. Lakini leo hii watu nafikiri kwamba mahusiano ni kwamba afanyiwe mazuri tu, afanyiwe mazuri. Na kwambia utavunja haya, utaenda mahusiano mengine, utafanyiwa mabaya, utavunja haya, utakwenda mengine. Jifunze kuchagua kumpenda mtu na si kupenda kwa kutumia hisia, kwa sababu makosa wanayotufanyia wapenzi wetu au watu tulionao kwenye mahusiano yakitupata yale makosa yakishatuumiza, yanaua hisia za kuwapenda. Na yakishaua hisia za kuwapenda, kuwapenda kunaondoka. Kwa hiyo kuwapenda kukiondoka kwa sababu ya hisia zile, basi mahusiano yanavunjika. Lakini kama hisia zimekufa kwa sababu ya maumivu waliotutendea, yale mabaya yaliyosababisha maumivu yakaua hisia zetu, tukabaki kwamba tumewachagua kuwapenda sio kwa sababu ya ubaya wao au uzuri wao, basi mahusiano yatadumu, kwa sababu yatakupeleka kwenye uvumilivu, yatakupeleka kwenye kuchagua njia bora ya kushughulikia hilo tatizo bila kusababisha maumivu kwa mwenzako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba na kutoa shime kwa sisi wote tuliokuwa kwenye mahusiano.
Usije kamwe ukadhani kwamba mwenzi wako eti hata kaa akuumize, hata kaa akwambie neno baya. Huko ni kujidanganya. Umeona? Na usije ukamwacha mtu ukavunja mahusiano kwa sababu kakwambia sijui neno baya, kwa sababu sijui kakufanyia nini. Hapana. Chagua kumpenda, chagua kumpenda. Kwa sababu ule ubaya wake ule ukikutana na upendo wako, utamuelekeza, utamsaisha, utamvumilia, na kwa sababu hiyo mahusiano yatadumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, wazee wenzangu ambao tuko kwenye mahusiano, wote sisi tunapita hizi changamoto, hakuna ambaye amekwisha kufika, lakini kwa msaada wa Mungu tutafika. Kwa msaada wa Mungu tukiweka hii knowledge, tukiweka hizi information katika matendo. Katika matendo wanasema hiyo kwamba maarifa ni applied knowledge, applied knowledge. Tukiwa kwenye matendo tutafaulu, tutafanikiwa, na ni shauku ya Mungu kwamba watu tukae katika mahusiano, katika umoja. Hivyo ndipo ambapo huko kumeamuriwa baraka na mafanikio. Lakini adui analeta hiyo tofauti ya kuvunja watu tusikae kwenye mahusiano ili tusifanikiwe, ili tusifurahie mahusiano. Kufurahia mahusiano, ndugu zangu, sio kukaa bila kukosewa. Hapana. Kufurahia mahusiano sio kwamba yani mkae bila kukoseana, hapana. Kufurahia mahusiano ni pale utakapokuwa na uwezo mkubwa wa kutatua yale maumivu unayosababishiwa positively bila kutengeneza maumivu mengine kwa mwenzako. Hapo ndipo utajenga furaha katika mahusiano. Inawezekana unapita kwenye nyakati ngumu za kimahusiano, umekata tamaa, unaona kama haiwezekani kabisa. Nataka nikutie moyo tu kwamba yuko Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa mahusiano. Yeye anajua namna tunavyofikiri, namna tunavyowaza, anajua neno ulimini mwetu kabla hatujalinena, anajua mawazo yetu tokea mbali. Ametupa Roho Mtakatifu kutusaidia. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukutia moyo na kusapoti mahusiano yako na ya kwangu yaweze kusonga mbele, kwa maombi, kwa elimu kama hivi, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kazi ni kwako kupokea na kuyafanyia kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye umempa fursa ya kukutana nami, e Bwana mabwana, kwa njia ya klipu hii. Mungu mtakatifu, kukutana na maneno haya ya uzima, ninakusii e Bwana mabwana, yatazame maumivu yake, tazama kiasi cha ujinga kilichokuwa kwenye moyo wake, mfalme wa wafalme, lakini tazama kiasi cha upendo kilicho ndani yake kilichokosa maarifa na ufahamu. Mungu, ninakuomba ukaponye maumivu ya moyo wake, ukatuongezee sisi sote maarifa na ufahamu, ili e Bwana tuweze kuyaapply yale tunayoyafahamu e Bwana, kwa ajili ya kudumisha mahusiano yetu. Mungu, ponya mahusiano yetu, tustawishe e Bwana mabwana. Mwisho wa siku furaha yako ikadhihirike e Bwana, neema yako ikadhihirike katika mahusiano yetu. Ninawabariki watoto wako e Bwana, na ninavunja kazi zote za giza zinazoachiliwa na madhabahu za mizimu na kuzimu kwa ajili ya kuharibu mahusiano e Bwana. Katika jina la Yesu ninavunja na kuharibu e Bwana roho ya uharibifu na mauti inayoachiliwa kuua mahusiano ya watoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba e Bwana na kukushukuru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.